Wananunua maeneo na sisi tuko tayari kuwapa. Mwenyezi Mungu anasema msiwafanye wandani mkawafanya vipenzi, mkawapa siri zenu. Moja katika siri zetu Mwenyezi Mungu aliotukabidhi, mojawapo ardhi hii ni ya kwetu. Ardhi Mwenyezi Mungu ameturithisha sisi. Lakini je, kama tumerithishwa ardhi kihalali, Mwenyezi Mungu kakujalia una mashamba, una maeneo, kwa ndugu zetu kama huko wa pwani wakaanza kuyatoa maeneo yale kiholela, eti kwa sababu anataka kihonda kinachoitwa meti, eti kwa sababu anataka kigari kidogo, eti kwa sababu atapata kujenga, lakini hasara yake baadaye hujaiangalia katika masala mazima ya kiimani. Atakuja juta mtu, atakuja juta majuto ambayo hayatamsaidia chochote. Mali umepata ngapi? Pesa umepata ngapi? Sasa hivi ziko wapi? Jiulize mwenyewe, sasa hivi ziko wapi? Mali umepata ngapi? Pesa umepata ngapi? Sasa hivi ziko wapi? Jamani, hili suala la kufanya ufisadi hili katika ardhi, kuuza mashamba na maeneo pasi na sababu, eti kisingizio kwamba mtu atapata mabilioni ya mapesa, na wote walouza mpaka sasa ni maskini hohehahe, hawana lao jambo, wamekwisha, hawana mpango, viatu wanafunga waya. Tukiyasema haya, wengine wanasema sasa tutafanya nini tusipowauzia? Na inabidi lazima tuwauzie. Tumesema biashara tunaweza kufanya nao biashara za halali. Ana shida ya nyumba, unaweza ukamuuzia nyumba. Lakini je, huyo kafiri unamuuzia ni kafiri yupi? Wa aina gani? Una kafiri anopiga vita Uislamu na anakuja na zana zake kamili, na katika zana zake mojawapo mali ndo anaoitumia kafiri. Zana yake moja katika zana ya kupiga vita Uislamu, mali. Mali anaitumia sana. Kwa hiyo atakapokuja akaieneza mali ile, watu wakarambaramba chembe chembe za mali, maana ni chembe chembe, fitna ikaingia, Waislamu wakawa hawapendani kwa sababu ya vijimali vya makafiri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa, la yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Usishughulike na hao makafiri kwa kuranda kwao katika miji. Wanakwenda miji hii na ile, miji yao inaonekana ni ya kimataifa. Maana hao hupenda sana kuing'arisha miji, maana hili ndio hii dunia wao ndio sehemu yao ya kujidai, ndio sehemu yao ya kujidai. Wakimaliza hapa hawana tena majidai, hawajidai tena, hapa ndo mwisho. Ad-dunya sijnu mu'min, dunia imekuwa kama jela kwa muumini, wa jannatu kafir, na hii ni pepo kwa makafiri. Kwa hiyo hii ndio sehemu yao, wataipamba sana hii dunia hii, kwa sababu ndiyo sehemu yao ya pepo. Kwa hiyo kila zile sehemu nzuri nzuri wanataka wazichukue kabisa, ili wajihisi kwamba wao wako peponi, na ili waweko peponi wawaudhi waumini. Pepo ya kweli haina maudhi. Wao pepo yao ili wawaudhi waumini, ndio watajihisi kwamba wako peponi. Hawa waumini wao ndio wanawafanya watu wa motoni, kwa sababu watu wa peponi na wao watatamani wakati mwingine kuwaona watu wa motoni wanavyoteseka, na watawaonyeshwa vile wanavyoteseka. Mmewaona hawa ndio watu wa motoni wako hivi, na wao inakuja kama mfano wa TV mfano, lakini zaidi inakuja live hasa yenyewe kuliko hiyo TV, maana inakuja hasa unaona hasa watu wanavyoadhibiwa. Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu zake. Sasa na wao hutaka kuwaona wanavyonyanyasika.
Maana wao ndo wako peponi, waumini ndo wanahisi watu wa motoni. Kwa hiyo wanataka kuwaona wanavyodhalilika Waislamu katika mgongo huu wa ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu hajatuvunja moyo, anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, msiregee wala msihuzunike, nyinyi ni watu wa juu kama itakuwa mna imani, hamtokuwa watu wa chini, ni watu wa juu kabisa. Mwenyezi Mungu anatupandisha daraja kwa sababu ya imani. Sasa leo mtu imani yake ikimaliza, ndipo unapomuona analiuza shamba, imani imemaliza, anauza maeneo kwa kutaraji nini? Thamanan qalila, thamani ndogo ya dunia, thamani ndogo ya dunia. Kwa hiyo tunasisitizana kwamba rasilimali hii mtu anapoamua kuitoa, iwe anaipeleka hata kwa Muislamu mwenziwe, amtizame yule Muislamu mwenziwe, yeye na yeye hana mashaka katika Uislamu, kwa sababu baadhi ya Waislamu hao hao wana mashaka ndani ya Uislamu. Kwa sababu gani? Wana unafiki, watakapopewa maeneo na wao wako tayari wajenge baa. Kwa hiyo tunajua wazi kwamba ziko baa zinamilikiwa na Waislamu. Kwa hiyo unapouza maeneo ya ardhi, tizama mtumiaji wake atakuwa nani. Anaweza kuja siye mtumiaji akawa ndiye ambaye amenunua, lakini mtumiaji akawa mwingine au matumizi yakawa mengine. Hili jambo lazima litizamwe sana, sio anakuja mtu tu bwana kaja, pengine anaweza kukujia shekhe kashapewa chake, e bwana, hapa bwana, tumekuja bwana, tunataka kufanya mambo ya kheri, sijui na nini, tuuzie eneo hili. Lazima uchunguzi ufanyike kweli kweli. Kweli wanataka kufanya mambo ya kheri? Kama wanataka kufanya ufisadi, tusiweze kutoa mwanya, tusiweze kutoa nafasi ya kuachia watu wafanye ufisadi katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msiweke ufisadi, msifanye ufisadi katika hii ardhi baada ya kwamba hii ardhi tumeshakutengenezeeni. Kutengenezwa kwa ardhi ni kuteremshwa dini. Kuteremka dini, wakaja na mitume kutufahamisha dini na taaluma ikawepo na ikateremshwa Qur'ani. Tayari dunia imeshatengenezwa, tayari ardhi iko salama. Sasa yule ambaye yoyote atakayekwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu akatoa maeneo akaosema, hili eneo langu mwenyewe halimhusu mtu. Mali hiyo si ya kwako, Allah kakupa, hiyo ni hazina. Allah kakupa, hiyo ni neema. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kesho Mwenyezi Mungu atamuuliza yoyote yule ambaye kajaribu kujaaliwa kupata neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima masala yatakuwepo, na hakuna yoyote ambaye hajapata neema ya Mwenyezi Mungu. Kama hujapata neema ya Mwenyezi Mungu, hapa ungelikuwa huko kwenye ardhi hii, wala usingejulikana hasa wewe ni nani. Kuonyesha kwamba sote sisi tuna neema na sote sisi ni wadaiwa wa neema hizo. Tumezitumia vipi? Umepewa kipande cha ardhi, ndugu yangu, ndugu zangu, umepewa vipande vya ardhi, mmejaaliwa. Hizo ni neema, msije mkajaribu kuzitoa kwa ambao waliokuwa hawahusiki, wakaanza kuteremsha mabaa, wakaanza kuteremsha majengo ambayo ya mashaka. Usije ukafikiria kwamba yatakuwa wendo ushauza yameisha. La, hayajesha kwa Mwenyezi Mungu yapo, na utaulizwa juu ya neema ambayo Mwenyezi Mungu akuneemesheni. Ikiwa nyinyi, ikiwa mimi, akiwa mwingine, neema hizo mtakumbuka siku hiyo kwamba tulikuja eneo hili tukakumbushana kwa kutokana na mauzaji ya kiholela kwa ardhi, eti sababu kisingizio njaa.
Na wengine hufikiria kwamba watakwamuka, watatoka katika dhiki na mabalaa na njaa walizonazo. Hutoki bwana, hutoki midamu umetumia mali kwa ufisadi, hutoki. Ndio utakapoiona huioni tu, ndio utakapojiona umefikwa na mabalaa, ndio utakapojiona maradhi na watoto, mpaka pesa uimalize, mpaka ishe kabisa, huna kitu. Sasa unabakia huna kitu. Sasa unaingia msikitini, umekuwa mjanja wewe. Lakini toka ulipopata milioni 100 msikitini huonekani, kiatu cha yeboyebo hukitaki tena. Sasa yeboyebo unavaa imekwisha, ishalika, bado unayo, unaitia kiraka. Kiatu cha yeboyebo unaweka kiraka. Ujue hilo pigo sasa, hilo ni pigo kutoka kwa Allah. Sasa tuelewe, wakati mwingine hizi adhabu tunazopewa na Allah si kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi atuadhibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama asaba min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Anasema haikukuteni misiba mkaona mmeingia kwenye mabalaa, mkaingia kwenye matatizo, mkahisi kwamba hayo ameyaleta Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakataa, yapo anoleta yeye. Wama asaba min musibatin illa biidhnillah. Kwa hiyo namna mbili zipo, lakini hii namna moja ndiyo ambayo watu wengi wanaingia. Wama asaba min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Mwenyezi Mungu anasema hayakukuteni mabalaa na misiba mizito mizito, maradhi ya pesa nyingi, mabalaa makubwa, mtu mpaka anajiuliza nimefanya nini, mpaka anakufuru Mungu, nimemkosea nini? Fabima kasabati aidikum, jibu linakuja kwamba hayo mliyachuma kwa mikono yenu. Tena anasema kama ningekuleteeni yote hayo, pangelikuwa hapana mtu. Wa yafu an kathir, Mwenyezi Mungu anasema mengi ninakusameheni, mengi nakusameheni. Sasa kabla hatujazidi kutokomea huko tukaingia kwenye misiba ambayo tutajichumia wenyewe kwa kutokana na utamu wa maisha, kwa kutokana na upapizi, tukawa tunapapia sana matamanio yetu, tukaanza kuuza maeneo. Si hayo tu, si kuuza maeneo tu, wakati mwingine mpaka kuwatoa watu wetu, eti kwa sababu mtoto atapata kwenda Ulaya. Mtoto wa kike anatolewa kwenye familia, anachukua kafiri, hajulikani kaolewa kwa dini gani. Unamkuta mtoto wa Kiislamu kachukuliwa na mzungu kafiri. Sio kwamba wazungu wote makafiri, kachukuliwa na mzungu kafiri. Ukimwambia anakwambia kila mtu na dini yake, yeye Mkristo, mie Muislamu. Uislamu uko hapo hapo na Uislamu hapo. Uislamu huo uko wapi? Haupo hapo. Kwa hiyo lazima tuangalie suala zima la utoaji kiholela maeneo ya ardhi. Hili jambo kwa Mwenyezi Mungu tutaulizwa, msifanye ufisadi katika hii ardhi. Tukifanya hayo, basi Mwenyezi Mungu lazima atatuweka adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa wenye kufanya ufisadi katika ardhi wanapewa makatazo, lakini wanakuwa wabishi. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Wanapoambiwa msifanye ufisadi katika hii ardhi, mkaharibu maeneo ambayo Mwenyezi Mungu tayari kaweka neema zake. Leo tunapiga kelele, miti iko wapi? Minazi inaangushwa, migomba sijui watu sasa hivi imekuwa balaa, hawana mashamba sasa hivi, wana majengo ya ufisadi tu, mabaa kuwa mengi. Wameondosha miti ambayo inatoa matunda, neema mbalimbali, Wameondosha sehemu za fukwe mbalimbali. Leo tunapiga kelele, maji yanakuja juu, maafa yamekuwa makubwa, sasa mabalaa. Tunapiga kelele, ufisadi umekuwa mwingi, watu wanaingia katika mambo ya madhambi, halafu tunaona kwamba ni sawasawa. Mwenyezi Mungu anasema, au tunaona kwamba tunatengeneza. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, wanapoambiwa msifanye ufisadi mkafanya uharibifu katika ardhi, qalu, wanasema innama nahnu muslihun, wanasema sisi tunaupamba mji ulikuwa hauna majengo kama haya. Sasa hivi kuna mahoteli ya kigorofa, ya ghorofa, kuna majengo mazuri mazuri, na hayo majengo yote mazuri mazuri mna short time humo humo. Ukisikia short time si ya kuguswa na umeme. Sheti mwelewe, maana nyinyi mnafikiria shoti, mnaona shoti, mnafikiria shoti za umeme. Short time, kuna majengo yanajengwa yanaitwa short time, yaani buba hapo hapo unazini buba, hakuna kucheleweshwa, maana hivyo vyumba ndo vipo, hivyo vyumba ndo vipo. Short time, unaingia hapo unaondoka naye buba. Na majengo hayo hakuna ambayo washughulikiaji watakuwa ni akina nani? Hapana, washughulikiaji ni wale wale baadhi ya ndugu zetu, watapenda waajiriwe humo, watapenda wende kidogo wakashughulike shughulike kwa kutamani kupata ajira na malipo mbalimbali ambayo anahisi kwamba yatawasaidia katika maisha yao, lakini la, toka walipofanya kazi hizo wako wapi wengine? Tunapata taarifa kwamba atakapofanya mtu katika kazi hizo, ndani yake ikiwa wengine wanatandika mashuka, sijui wengine wanafua nguo, lakini huwezi kutandika shuka usionane na yule unomtandikia shuka, haiwezekani. Na alafu ifike muda akwambia umetandika uzuri, umetandika safi namna hii, mimi napenda mhudumu kama huyu. Wakati majumbani watu kuwatandikia waume zao wanashindwa. Umo majumbani kuwatandikia waume zao washashindwa, baadhi yao, si wote, maana nikisema hivyo nisije nikapata dhambi. Wapo wanaojitahidi kutandika tandika vizuri, wengine saa hizi kitanda unakikuta kiko safi na vibaadhi vya asumini asumini vipo kitandani sasa saa hizi, lakini kuna wengine tena kitandani kachezwa ng'ombe hapo, mashuka ya mtoto yenye mikojo yako hapo hapo, ndio hivyo hivyo. Visiwa vya nchi yote viko hapo kitandani hapo. Siri kubwa sana kitanda. Na ndio utasikia baadhi ya wanawake, sie tu mambo kazi yetu kutandika tu. Humkuti kwenye kutandika wala kutandua wala humkuti. Tushasomeshwa, kazi yangu si kupika, mimi sio kazi yangu, kazi yangu kutandika kitanda tu. Alifikiria kutandika kwa hayo mashuka ndio itakuwa kashatandika. Kumbe siri ya kutandika kitanda ipo kubwa. Ukitaka upewe siri ya kutandika kitanda, hapo mwanamke ndio utakapojua utamu wa ndoa. Lakini unafikiria kutandika kitanda, unafikiria kama vile kinavyotandikwa, ukaweka bechiti safi vizuri, ukaona ndio umemaliza hapo. Huko si kutandika kitanda. Wapo wanaotandika kitanda na wakahesabika kwenye dini hawawezi kutandika kitanda. Kitanda unakitandika hata chini chini pale unaweza kutandika, ndio. Usije ukafikiria kitanda ndio kile chenye matendego. Chini unaweza ukatandika kitanda na pakawa pazuri, na bwana akaona raha na akaweza kulala kwenye kitanda hicho. Mshakijua hicho ndio kitanda cha kwanza kabla hicho chenye matendego, maana mmezoea chenye matendego.
Hicho ndo kitanda cha mwanzo. Na kama mtu atakiweza kitanda hicho chenye matendegu hakina kazi kutandika, lakini kikikushinda kitanda hicho, mwanamama we, chenye matendegu kitakupa kazi. Kitafutie mabechiti ya aina mbalimbali yenye tausi, sijui yenye nini, na mume hatoona raha, hatoweza kulala hapo wala hatopenda. Kwani si wapo huku baadhi ya wanawake wakiweko nje wanaonekana warembo, wananukia, wanapendeza, lakini wanaume kashawamaliza. Kila mwanamume anaingia anasema, mbe mwanamke lile utaliona huku nje limejiremba, sijui lime hana lake jambo bwana, hana lake jambo. Kwa hiyo tunarudi tena, ana hii ilikuwa kichombeza chombeza, tusifikirie nimeondoka kule, sijaondoka bado. Tunarudi tena katika ufisadi ambao hivi sasa.